Mwanangu, mwanangu. Dada, pole.
Alikuwa amezoea kumuita mwanangu
Mwanangu mwenyewe sina nguvu.
Kwa majina naitwa Kulwa Kanoni Baseki, ni mama wa watoto sita, japokuwa nimebakia na watoto watano. Marehemu alikuwa ni mwanangu wa tatu. Majira ya saa 7 mchana nikawa nimepigiwa, wakati huo sasa mwanangu akiwa bado yuko hai, nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Uyovu, akanipigia, nikaipokea simu, nikamuuliza kwamba we nani? Akaniambia mimi ni mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia unamfahamu Eno? Nikamwambia namfahamu. Ni nani yako? Akaniambia nikamwambia ni mwanangu. Akaniambia njoo ofisini, ameshtakiwa kwa kosa la wizi wa kompyuta. Nikamwambia mnaye? Akasema tunaye. Nikamwambia lakini sasa hivi nina mtoto ambaye ni mgonjwa. Hapa tunavyoongea niko kwenye huduma, nachukua huduma ya mtoto. Basi kwa sababu mnaye, ngoja nimalizie hii huduma nitakuja. Ile ile simu ya mtendaji wa kijiji. Akasema habari mama za Mida, nikasema ni nzuri. Ehe mama, sasa njoo muage mwanao. Sasa nikafikiria huyu ameniita ofisini, halafu tena hivi vya kumwaga mwanangu tena vimetoka wapi? Nikasema sasa kama nikamuuliza mko wapi? Akasema sisi tuko hapa poli la sekondari. Poli la sekondari hapa karibu na Roma. Sasa moyo ukawa yani, kwanza nikaogopa, moyo ukatetemeka, hata kula nikashindwa. Ikanilazimu sasa, nikamwambia mimi naomba ninawe niende huko nikaone mwanangu anachofanyiwa. Akasema mama, mimi sijachukua chochote isipokuwa mama, nimewaleta hapa mama, nimeshapigwa mno, naomba tu unisaidie mama. Hapo hapo hawa wakaniambia kwamba tunaomba 200,000 ulipe. Nikaambia siwezi nikalipa hiyo 200,000 kwa sababu huyu ambavyo mmeshampiga hivi, kwanza hali alionayo haikuwa inayoridhisha, hata kukaa hawezi. Hapo hapo akaanguka akaomba maji. Wao wenyewe wakasema kwamba maji simpe, tumeshampiga mno, anaweza kakata moto hapa. Walivyoondoka naye, mimi tena ndo nikaenda kituoni. Nilivyoenda kituoni wakadai walimkataa kulingana na kipigo alichokuwa nacho. Nilivyoenda hospitali kwenda kukuta mtoto tayari ameshaaga dunia.
Yule kijana kwa mtazamo wangu nilivyomuona alikuwa amepigwa sana. Mama akawaambia mimi siwezi kuwalipa kwa sababu huyu kijana nikimwangalia amepigwa sana. Basi nendeni kituoni twende tukayamalize huko.
Wito wangu, naomba serikali izidi kuliangalia waweze kutokomeza habari za viongozi wanaojishikilia hatua na mamlaka ya kumaliza jambo tata kama hilo.
Lazima mimi nikiri wazi kwamba alinidanganya juu ya taarifa zile za simu aliyonipigia. Kwa kweli alinidanganya kulingana na hali halisi ya picha inavyoonekana. Ina maana alinidanganya kwamba amepigwa na wananchi wenye hasira, kumbe na yeye mwenyewe ndio mhusika mkuu. Kwa kweli mimi baada ya kuwa nimelipokea hili, mimi kwa kweli nilienda kumwona mwajiri wake ambaye ni afisa mtendaji wa kata, nikamwelezea kwamba bwana, swala hili mtendaji wangu wa kijiji hapatikani, na kwa sababu ya klipu hii ilikuwa imeshatoka, ilikuwa imeshatoa ushahidi kabisa kwamba kweli alikuwa mhusika, ndio maana yawezekana alikimbia mapema baada ya kupata issue.